Bwana, inawezekana hili tukio halijanaswa na mtu yoyote, lakini sasa tumenusa huku na kule na tumeweza kulinasa. Tulikuwa tunatamani kujua ile siku ambayo kulikuwa kuna show Marioo, nazungumzia Jumamosi iliyopita. Tunafahamu mastaa wengi walikuwepo, lakini wapenda nao waliopita, mtu na ex wake Rayvanny pamoja na Paula, wote wote walikuwepo pale eneo la tukio. Sasa tukawa tunajiuliza hali ya ndani ilikuwaje? Maana yake Rayvanny ilifika wakati akaenda kuimba. Sasa tukawa tunajiuliza wakati Rayvanny anaimba, ex wake ambaye ni Paula, hali ilikuwaje? Tumechekecha we kutafuta kwa sababu sisi wenyewe sasa tulikuwa eneo la tukio, tukajitahidi sana kufuatilia penya huku na kule, angalia pande zote, huku Kajala, huku Paula, pale kati Rayvanny ana perform. Sasa tukabahatika kunasa hichi hapa ambacho nakuwekea hapa. Sasa ni hivi, wakati Rayvanny ana perform pale, ulipofika ule wakati Paula bwana akawa kama ana sita sita hivi, kwa sababu watu walikuwa wanacheza, yani kulikuwa kuna vibe, mastaa wote pale wako shangwe na nini. Sasa hivyo pana tu Rayvanny, mambo yakabadilika, modi ya Paula ikabadilika, akawa kama hataki hivi. Umeona mama yake mwenyewe vibe kama lote tu nini fresh, endelea kucheza. Sasa Paula kama akasusa hivi, umeona si ex wake pale na nini bwana, mambo mazito. Sasa bwana wakambembeleza Paula, acha hizo bwana, inuka ucheze, inuka ucheze. Sasa mimi sitaki kumaliza utamu wote na kuwekea video uone namna ambavyo Paula alibembelezwa mpaka mwenyewe kilaini akasimama akacheza fresh kabisa na mudi karudi nzuri kabisa. So hebu tazama kwanza video.
Kwa Marioo, please stand up. Stand up on your feet for the respect of music. Yo, King. Shout out to my brother King Kiba, I see you. Kule nyuma simameni, ngoma tudote, au sio? DJ drop it. Weka shida chini.
Naam, bila shaka umejionea mwenyewe namna ambavyo Paula aliweza kuvibe pamoja na hiyo ngoma ya kwake Rayvanny, licha ya kusitasita mwanzo, lakini baadaye mwenyewe akajikuta kasimama na kucheza. Sasa tunajiuliza, Paula bado ana chembe chembe za upendo kwa Rayvanny? Tunafahamu hivi juzi tu Faima alikwenda Mbeya kumsindikiza Rayvanny kwa ajili ya kupumzisha mwili wa kaka yake Rayvanny ambaye amefariki, na alionekana kule na ndugu wa Rayvanny na nini fresh, ingawa siku hizi hataki kujiweka wazi sana Faima, lakini inasemekana huenda wawili hao wamerudiana fresh kabisa. Sasa hii ya Paula vipi tena? Paula bwana kaona wacha nicheze tu. Mambo ni mengi kweli kweli. Lakini Rayvanny pia hivi juzi tu ameonekana na mrembo Feza Kessy ambaye alikuja naye pale kwenye uzinduzi wa show Marioo. Pia iliacha maswali mengi sana. Rayvanny anatafuta nini kwa Feza Kessy? Je, ni tension tu, mbwembwe tu za mjini? Mambo ni mengi, muda ni mchache. Kikubwa subscribe hapo uendelee kupata story nyingi zaidi. Asante, mpaka wakati mwingine, bye.